E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa kutoka kwa Mange Kimambi. Taarifa kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameposti kupitia app yake kuhusiana na taarifa ya kifo cha Dida. Na Mange Kimambi kwa sababu mpaka sasa hivi tulikuwa hatufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka Dida au mauti ukampata. Taarifa tu ni kwamba alikuwa anaumwa na amelazwa Muhimbili, lakini taarifa kuhusiana na alikuwa anaumwa nini kiukweli hazijawa public. Sasa Mange Kimambi kupitia app yake anadai kwamba Dida alilazwa Muhimbili na alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. So ndo kitu ambacho kimepelekea mpaka umauti ukamkuta. Sawa, Mange Kimambi anasema alikuwa anaumwa moyo, ulikuwa unamsumbua, so akawekwa kwenye oksijeni na hali yake ikawa sio shwari mpaka ikapelekea umauti kumkuta. So chanzo kutokana na Mange Kimambi, taarifa za Mange Kimambi anasema Dida alikuwa anaumwa moyo, alikuwa anasumbuliwa na moyo. Akasema kwamba natamani iwe kiki kiukweli. Akasema kwamba kama ni kiki jamani. Akasema kwamba Dida jamani, Dida kimemkuta nini? Kwa sababu kwamba ni kweli au naota? Roho yangu imeniuma sana. Yakasema pia kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kifo ni fumbo kubwa, hatujui siku wala saa. Rest in peace Dida. Mungu mkali, Samira wake jamani, Mungu wangu. Kwa sababu kwamba kafa huyu tayari. Anasema kwamba nafsi itaonja, kila nafsi itaonja mauti. Yakasema pia kwamba ina rai wa ina rai rajuni. Kwa sababu kwamba jamani mwanae. Kwa sababu kwamba anasemaje, nimeona TikTok nikadhani ni uongo aisee. Anasema bwana nyie, mimi sitaki bwana, sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba da aisee, hii anasema hii imeniuma. Huyu akaja akasema kwamba mauti hayana hodi, Mungu anafanya lolote na hakuna wa kumzuia. Alipangalo Mola vigumu sana kulipangua. Muda wake umefika na sisi tupo nyuma yake. Kikubwa ni kumwombea istighfari. Tufanye ibada kwa wingi, ahera tunaenda jamani. Dida wetu jamani, Allah kupe pumziko la milele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu jamani, sema kifo kinatisha. Maisha ya hapa duniani ni mafupi sana. Pumzika kwa amani Dida. Nini kinaendelea Wasafi jamani? Rest in power. Kwa Mungu ni pazuri zaidi. Kwa sababu kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Da jamani, mwanaye maskini. Mungu wangu, kimempata nini? Ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio maana nilikuwa simuoni MashaSham takriban wiki mbili. Allah amuondolee adhabu ya kabri. Anasema Allahumma amin. Yakaja akasema Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida MashaSham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia. Kwa sababu kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace dada yetu. Da, day one na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana. Inna lillahi, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Yakasema kwamba rest in peace Dida, inna lillahi wa inna ilaihi. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace, kumbe kweli jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana, ila tukumbuke kufanya ibada, maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa, nafsi yako anapewa mtu mwingine kwamba maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa nafasi yako anapewa mtu mwingine, na ukifa kazi yako anachukua mtu mwingine, ila ibada yako hamna mtu wa kuifanyia, wa kukufanyia. Yakaja akasema hakika. Kwa sababu kwamba rafiki yangu, kesho sio siku ya kujipa uhakika, kesho ni kama ahadi tu. Ndio maana watu husema Mungu akipenda kesho nitakuja, au kesho Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Kesho ni mtihani sana, kesho haipo. Kesho ni matumaini ambayo hatuna uhakika nayo. Sijui kesho yako rafiki yangu, ila nakuombea iwe njema na kutakia usiku mwema. Kwa sababu kwamba pumzika kwa amani kipenzi. Da, inasikitika sana. Nikisikiaga kifo chochote na lalaga bila amani. Poleni sana Wasafi FM, poleni sana wa tasnia ya habari. Hakika tumempoteza kiungo muhimu sana. Tangulia Dida. Kwa sababu kwamba why well we can't ask God's willing. Da Dida, rest in peace tajiri. I'm in pain.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.